Group be removed so that normal operations can resume. Wanjiku Kariuki, KTN.
Residents from Keture village in Ang'ata, Barrikoi, Transmara South, held demonstrations decrying to the government over what they claim is inaction, even after tens of livestock, including cows, goats and donkeys, were stolen on Friday by bandits believed to be from the neighboring community living in Tanzania. To date, no action has been taken by the government to intervene in the matter, according to the residents led by activist Johanna Kamilan, together with the Transmara South Peace Chairman Gokoyo Olemalit. They are appealing to the government to intervene to help them recover their livestock. On his part, Transmara South Police Commander Enrico Liomo Telewa has urged residents of the area to be patient as the government, through the security department, continues with investigations.
DC Mr. Stephen, mimi nataka ng'ombe. Hakuna haja kuja kudanganya wananchi eti kesho tutakuwa na amani, mkalete ema ya blue na ya red. Aya, alafu kesho wananchi wanapokuja mahali nyinyi mmepanga eti kuna amani tutaunda hapa, between security ya rais ambaye analinda hii shamba yetu na Wakuria na Kipsigis, bunde si bunde, nyinyi hakuna kwa hiyo mkutano.
Kuna mifugo yao ambayo ilikuwa imepelekwa hapo awali na jamii ya Kipsigis, na ikawa kwamba wanataka kulipisha, na tuliongea na wao tukaambia ya kwamba msijaribu kulipisha, sababu tutakutana mkutano ya amani, alafu hizo ng'ombe tutaona namna italipwa. Ajabu ya kwamba mimi mwenyewe nilikuwa pale kama chairman, nilikuwa naenda kuwakilisha hiyo mkutano, na ni kwamba nimestaajabu kuona yale mambo ambayo imefanyika, na nilianza saa 6 ya mchana na tukaona maajabu, sababu watu wanarushiana bunduki ni kama watu ni serikali. Hata ingawa polisi walijaribu kweli, lakini haingewezekana sababu wale maadui wale jambazi walikuwa na bunduki karibu 6.
Siku hiyo kumbe Wakuria walikuwa na mpango mwingine, wakawa wamejipanga kufanya wizi na hawakukuja kwa mkutano venye ilikuwa imepangwa. So kunakuwa na Wakipsigis wanachunga ng'ombe, siku hizi wanachunga ng'ombe pamoja, na ilikuwa inachungwa na watoto. Wakuria wakanyemelea, wakakuja wakachukua ng'ombe zote, kwa sababu zilikuwa zinachungwa na watoto, hakukupata resistance yote, lakini Wakuria walikuwa wamejipanga, wakapikapika marisasi juu to scare away the herders. During the operation of driving away the animals, about 25 families were affected. Kila boma na ng'ombe tofauti tofauti na idadi ya ng'ombe tofauti, na kwa jumla ng'ombe 130 ziliibiwa, mbuzi 2, kondoo 3 na punda moja.
All right, let's take a